Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wetu bora. Tunakushukuru ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na ambaye bado hujasubscribe tunakuomba tafadhali subscribe ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali. Kazi yetu ni kuhakikisha upitwi na taarifa yoyote ambayo ina trend. Tuendelee kupatia habari ambazo zinachukua nafasi kubwa kwenye mitandao mara kwa mara. Asubuhi ya leo mwanadada mrembo na mfanyabiashara Niffer Jovin ameposti video ya challenge ya wimbo wa Diamond Platnumz Shoe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunajua kwamba Niffer ni mwanadada ambaye amekuwa na tuhuma za kwamba anatoka kimapenzi na Alikiba, japokuwa hizo ni habari tu ambazo zina uvumi mwingi mitandaoni, lakini hazina ushahidi, ila mara kwa mara amekuwa akihusishwa kutoka kimahusiano na King wa Bongo Flava Alikiba. So asubuhi baada ya watu kuona ameposti video akiwa anatangaza biashara zake za nguo, lakini design kama anafanya challenge ya shoe ya Diamond Platnumz, kwa kuwa alikuwa ameiweka video hii ya wimbo huo na akawa anaucheza kipindi alipokuwa anatangaza hizo nguo. Sasa baada ya Niffer kuachia hiyo video kupitia ukurasa wake wa Instagram, tuliona pale comment za mashabiki kadhaa wakimhoji kwa nini anacheza wimbo wa Diamond Platnumz na wanajua kabisa yeye ni mtu wa King Kiba. Itazame video ya Niffer aliyoposti asubuhi akiucheza wimbo wa Shoe wa Diamond Platnumz. Hii hapa. Asubuhi ya leo baada ya Niffer kuposti hiyo video kupitia ukurasa wake wa Instagram, tumeshuhudia mmiminiko wa comments za mashabiki wakioji why amefanya challenge ya wimbo wa Diamond Platnumz Shoe. Na ingawa yeye watu wengi wanamjua kama mtu wa King Kiba. Nadhani hizo ni comment nyingi ambazo zimemiminika kwenye posti ya Niffer huko kwenye page yake. Sioni kama kuna umuhimu sana mimi kuizungumzia tena hii issue ya post ya Niffer akiucheza wimbo wa Diamond Platnumz wa Shoe, kwa sababu asubuhi tumewekea video ambayo inazungumzia hilo swala, lakini pia tumesoma hadi baadhi ya comment kutoka kwenye page ya Niffer. Kwa hiyo kama utakuwa na Instagram unaweza kupitia pale kwenye page yake na ukaenda mwenyewe kushuhudia zaidi video hiyo kwa urefu. Lakini jioni ya leo Niffer ametupia tena video challenge nyingine kupitia ukurasa wake wa TikTok, na baada ya kuposti huko TikTok akaamua kabisa kuleta posti yake mpaka Instagram ili watu waweze kuona the way anavyofanya challenge ili kusupport muziki mzuri ambao unatengenezwa kwenye industry ya Bongo Flava Tanzania. Na hii sio challenge ya wimbo mwingine, amefanya challenge ya ule wimbo wa Marioo na Alikiba ambao Marioo anauita Love Song, wimbo wa mapenzi ambao ameachia leo hii. Sasa wimbo ukiwa una masaa kadhaa tu, kama masaa matatu hivi, Niffer ameachia challenge ambayo anapita na chorus, anapita na ile verse ya Alikiba na amepita nayo mle mle, yani bila kukosea, kitu ambacho kimewastua mashabiki wengi na wengi kujaa na maswali, kujiuliza inakwaje, mbona wimbo bado una muda mfupi lakini Niffer anauimba mwanzo mwisho, yani anapita na verse na chorus ya Alikiba yani bila hata kusita. Hii inakuwaje? Maana yake Niffer alikuwa anausikiliza wimbo before hata hujatoka, au kuna kipi ambacho kinaendelea? Naomba itazame video hii hapa.
Oh, ndagukunda, je t'aime, te amo, te quiero, ya iskredai, honey, ich liebe dich, nakupenda.
Yes, hiyo ni video ambayo Niffer ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na TikTok, lakini kutokana na sheria za YouTube sikutaka kuiweka mwanzo mwisho, ila Niffer kaimba kipande kirefu, nadhani amepita na ile verse nzima ya Alikiba. Kwa hiyo kutokana na hizo sheria za YouTube, mambo ya copyright na nini, sikutaka kuweka yote mwanzo mwisho kwa sababu labda ingetuingiza kwenye shida na matatizo. Na labda nichukue nafasi hii pia kuwajuza wale baadhi ya subscribers wetu, watu ambao wanatufuatilia mara kwa mara, wamekuwa na malalamiko ya madai ya kwamba sometimes tunakuwa tukiwapa story nyingi lakini hatutaki kuweka vitu kwa uhalisia. Hii inatokana na sheria kadhaa, yani sheria ambazo YouTube wanaziweka ambazo zinaweza zikasababisha tukaingia kwenye matatizo endapo tutataka tukupe kila kitu unachokitaka. Hapa nadhani kuna watu wanawish kwamba wangeitazama hiyo video ya Niffer Mwanzo mpaka mwisho waone ni kipi ambacho Niffer ameimba, lakini endapo tutaiweka hiyo video mwanzo mpaka mwisho, hiyo itakuwa inakula kwetu. Yawezekana hata ikaleta shida kesho, kesho kutwa tukashindwa kukutana hapa kupeana habari mbalimbali. Ndio maana sometimes naona mara nyingi tunatumia clip ndogo ndogo kuwaelekeza yale ambayo yamejiri. Ila kutoka kwenye page ya Niffer, hicho ndicho alichoposti mapema mchana huu leo. Sasa baada ya Niffer kuposti hiyo video, hiyo challenge akifanya huo wimbo wa Marioo na ALIKIBA, miminika wa comment nyingi kwenye page yake ni watu wanahoji inakuwaje wimbo bado una muda mfupi namna hii, hata siku moja bado hujatimiza, hata masaa 20 bado hauna, tayari wewe umeanza kuimba, umeujulia wapi huu wimbo? Nataka nikusomee baadhi ya comment za wadau ambao walishuka kwenye page ya Niffer na wakaweka maneno pale kuhusiana na hicho ambacho walikiona wao kwa upande wao. Mimi sijui ni kwa nini watu wanahoji namna hiyo. Unaweza kuniwekea na wewe comment yako kupitia sehemu ya comment. Je, unadhani kabisa na kwa upande wako pia na wewe ni jambo la kushangaza kuona wimbo umetoka bado hauna hata masaa 20 tayari Niffer anauimba, na haswa kinachoshangaza watu anapita na verse ya ALIKIBA. Unajua ALIKIBA katika verse ya wimbo huu ametumia lugha takriban kama tatu hivi. Ametumia Kiswahili, katumia nadhani kama sikosei sijui ni Kirundi kile, lakini katumia Kifaransa pia, katumia hata Kibrazili na nadhani Tequero nadhani ameimba kitu cha namna hiyo. So hizo ni lugha ambazo ALIKIBA amechanganya katika kuhakikisha kwamba wimbo huu wa Marioo unakuwa na ladha ya kipekee. Sasa Niffer hizo sehemu zote ambazo ALIKIBA aliimba lugha hizo amepita nazo, na ndio maana mashabiki wakahoji inakuwaje, hii inakuwa kwaje, wimbo bado una masaa kadhaa, Niffer tayari anapita nao. Hivi huu Niffer wimbo kausikia wapi? Au kaishausikiliza sana hata kabla hujatoka? Hizi ni baadhi ya comment kutoka kwa wadau huko Instagram, na bahati nzuri hizi comment wanakuwa na comment kwenye page ya muhusika mwenyewe. Kwa hiyo hata sisi tunakuwa na uhuru wa kusoma kwa sababu muhusika mwenyewe nadhani anasoma kile ambacho followers wake wana comment kupitia ukurasa wake. Kuna kama huyu amesema nyimbo mpya ya ALIKIBA na Marioo ina masaa tu, ila ushakaririsha. Darasani mngekuwa hivi sasa hivi mngeshakuwa marubani huko. Hivyo ndivyo alivyo comment huyo. Kuna huyo amesema wewe ALIKIBA atakuwa alikusikilizisha hata kabla wimbo haujatoka. Hizo ni comment kutoka kwenye page ya Niffer. Kuna huyu amesema umesikiliza miezi mitatu nyuma wewe, naijua hiyo. Hivyo ndivyo alivyoandika huyu.
Kila siku nkikuona nakuona mpya. Kila siku nkikuona nakuona we mzuri wewe.
Hayo ni maswali ya mashabiki huko Instagram wakimuuliza Niffer inakuwaje, amewezaje kuimba verse ya ALIKIBA wakati wimbo ukiwa na masaa kadhaa tu tangu umetoka. Wewe unadhani Niffer amewezaje kuimba hii verse? Kwa upande wako wewe niambie kupitia sehemu ya comment hapo chini, niambie ni jinsi gani wewe ulivyoona. Unadhani Niffer kaweza kuimba tu hii verse kwa sababu ameweza kukariri, au haya anayosema kwamba itakuwa kwamba ameusikiliza hata before hujatoka amekuwa nao na kusikiliza mara kadhaa, itakuwa ni kweli au kiupande wako unaonaje? Baada ya yeye kuposti hiyo video challenge ya wimbo huu wa Marioo na ALIKIBA ameandika mimi nakutaka wewe tu, alafu akaandika akaweka makopa kopa, oh, mtumie bebe wako haka kawimbo. Tangazo kidogo, tunaendelea na kazi jamani. Hivyo ndivyo alivyoandika Niffer. Naona hapa kwenye comment kuna watu wanaendelea kumiminiza comment hadi muda huu. Kuna kama huyu hapa amemwandikia Niffer, vina muda basi, mwenzako alifunga ndoa mwisho aliambulia kipigo. Nadhani huyu anaiongelea ndoa ya Dulla Makabila huyo, eh? Alafu Niffer alikuja hapa akamjibu, vina muda mwaya, hata sekunde si ni muda ama kamoja hivyo. Kwa hiyo kwenye mtandao wa Instagram hicho ndicho kinachoendelea muda huu, na hizo ndo habari ambazo zinaendelea kutrend mitandaoni. Challenge ya Niffer inaenda viral, na all in all ni kwa sababu nadhani unajua habari za Niffer na ALIKIBA zinavyokuwaga zina trend. Kwa hiyo this time pia hii hapa imeanza kuwa habari kubwa mitandaoni. Challenge ya Niffer imeanza kuwa moja kati ya jambo ambalo linazungumziwa sana huko Instagram. Lakini yote ni kwa sababu asubuhi amefanya challenge ya Diamond Platnumz ya Shoe.
Na jioni hii amekuja kufanya, na si jioni, mchana wa leo amefanya challenge ya wimbo wa Marioo na Alikiba Love Song. Unalipi la kuniambia kupitia sehemu ya comment? Andika hapo maoni yako juu ya haya yanaendelea kwenye upande wa page ya NIFFER. Niambie unaonaje? Je, ni kweli kwamba NIFFER huu wimbo atakuwa ameishi nao muda mrefu, kwa hiyo umetoka tu ukiwa mpya kwetu, lakini kwake yeye ni wimbo wa zamani, au hana kichwa cha kukariri tu kama cha watu wengine kama Dulvani amekuwa na rekodi hizi za kukariri nyimbo mapema? Subscribe, hakikisha na share kwa wana wengi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,